Sasa mbalimbali nipo bwana hapa na mwanadada ambaye anasema na stori zito, mkasa ambao ulimkuta mwenyewe. Mambo vipi?
Fresh.
Pogodi.
I'm good.
Kwa majina unaitwaga nani?
Naitwa Nicole Moshi.
Kwa hiyo bwana, umetuambia bwana una mkasa fulani ambao umekutokea na upo tayari kushare na watazamaji. Labda mkasa wenyewe unahusu nini?
Nahusu kuhusiana na kutafuta mpenzi mume.
Mume.
Yeah.
Nyinyi wanawake mnatafutaga mnatafutwa?
Mimi nimekaa muda mrefu sana kwa ikabidi na mimi nitafute.
Okay. Okay, sawa. Tuweze kwenye historia yako ilikuwaje kwaje kwanza?
Nilikuwa nafanya kazi katika grocery Chalinze.
Chalinze.
Yeah. Nilikuwa nafanya kazi katika hiyo grocery. Nilikuwa naishi humo humo katika hiyo bar, kuna chumba.
Ndio.
Ila walikuwa wakija wanaume, yani mfano anakuja leo mwanaume, mfano umekuja wewe, dada leo mimi nataka nitoke na wewe tukaishi, yani nimekuelewa.
Nimekuelewa.
Na shilingi fulani natoka naye.
Ah, kumbe kwa dau. Nikajua bure tu nimempenda mwenyewe na tonoko.
Hapana. Hapana.
Mhm.
Shilingi fulani natoka naye. Kitu tena akija kama kawaida, abadilisha mwingine hivyo. Siku hiyo akawa amekuja kijana mmoja dereva.
Ngoja kwanza, hawa watu hampataji stress kwamba huyu mwanaume leo atakuwaje? Nasikiliza kuna muda mwingine unakutana na mtu mwingine ambaye ni mziki kweli kweli. Wengine wanasema wanatumia mpaka madawa kuhakikisha siku hiyo hatoki mtu kitoko na utembei.
Yeah, wapo.
Na wewe imewahi kukuta?
Hawajawahi kunikuta.
Aha, sawa, tuendelee na story yetu.
Akawa ametokea kijana mmoja, akawa amekuja kama mteja katika hiyo grocery.
Ndio.
Alikuwa ni dereva wa magari makubwa, malori.
Ndio. Okay.
Akawa nimetoka naye kama kawaida yangu, nilikuwa nimetoka naye, tukawa tukalala. Akawa amenielewa zaidi. Akasema anataka kabisa nifanye kama mke wake aniweke ndani.
Siku hiyo hiyo.
Yaani nilipolala naye amenielewa zaidi.
Okay.
Kwa hiyo na mimi sababu nilikuwa natamani niwe na mume, niwe na kwangu na miliki nyumba yangu na mimi na mume wangu. Nilibidi tu nikubali.
Okay. Kwa nini wale waliokuwa wanatoka nao wengine hakuna ambaye wewe umewahi kumpenda?
Sijawahi kumpenda hata mmoja.
Huyo wa siku hiyo ulikuwa umempenda?
Sikumpenda ile, lakini wakati naendelea kuishi naye nilizidi na unajua mtu unampenda endapo unazidi kuishi naye. So from nowhere tu utampenda.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ninavyozidi kulala naye, kuishi naye, nazidi kumpenda na kumuelewa.
Okay.
Hivyo. Kwa hiyo akanichukua akanipeleka mpaka nyumbani kwake. Nyumbani kwake tulifika pale getini, nyumba moja kubwa.
Ni huko huko Chalinze au ni wapi?
Huku mjini Dar es Salaam kabisa.
Alikuleta mjini, maana yake mlipanda gari lake au?
Yeah. Nilipanda gari lingine dogo. Alikuwa na gari lingine dogo. Kwa alimpigia simu mdogo wake akaja akanifuata.
Ah, alikuwa tena na mdogo wake.
Alikuwa na tukafika mpaka nyumbani kwake. Kwanza ni nyumba fulani hivi, yani ni kubwa. Afu kama ina nyingi, mali nyingi, utajiri kibao. Huko ndani alikuwa na mdogo wake wa kike, wa kiume na yeye mwenyewe. Yaani walikuwa watatu na mimi nikawa wa nne.
Ndio.
Ila alikuwa ni mtu wa safari nyingi. Kwa hiyo ataenda Kongo, ataenda Zambia, Malawi.
Huyo mumewe alikuwa anaonekana kama ana umri gani, na hao ndugu zake wengine walikuwa wanaonekana kama wa umri gani?
Huyo mume wangu ambaye. Yule dada alikuwa kwenye miaka 25, yule mdogo mtu bado kwenye 30 hajafika, na hata huyo mume wangu ambaye ni mpenzi alikuwa kama kwenye miaka 35 kupanda juu kidogo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo baada ya kunichukua nipeleka pale nyumbani, maisha yalikuwa ni mazuri, tunakula, tunakunywa, maisha yalikuwa mazuri.
Ameshakuoa.
Hajanioa sababu yani amenichukua tu kuishi na mimi kwanza kama mume na kama mke, lakini
Okay. Na wewe ukusema bwana mimi nataka mpaka ukanitambulishe kwanza nyumbani, sijui ni utoe mahali.
niliona kama tutachelewa afu vitakuja kuwa vingi.
Ehe.
Tutaona tukiwa tushazidi kuishi naye.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimeishi naye pale kama wiki moja.
Ndio.
Siku akawa amesafiri, yeye ameondoka, ameenda kikazi. Nimebaki nyumbani na mdogo mtu na dada mtu.
Vipi wifi? Nasikia maneno ya mawifi yanakuwaga mengi. Wifi akuwa na maneno maneno.
Wifi alikuwa hana maneno kwa mara ya kwanza, ila maneno yale yakamtoka katikati, story inaweza kuendelea.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nilipokuwa naishi pale vizuri, yule mdogo alikuwa na kazi yake. Anafanya kazi, akitoka kazini anakuta pale hivi nimekaa na bibi yangu. Yaani alikuwa tunakumbatiana vile, anakula, tunatoka out mara nyingi hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo lakini kakake nawasiliana naye kwenye simu tu.
Ndio.
Wazima hivyo basi.
Na kupika ndo mpishi wewe mwenyewe.
Nilikuwa napika mimi, anapika yule mdogo wifi, yeah.
Okay, wa kike, okay.
Sio kila siku mimi, yani ilikuwa kama tunapeana zamu fulani.
Ndio.
Sababu kazi ni nyingi. Basi tukawa tumeishi hivyo kila siku, ndo maisha ya nyumbani. Yule mwanaume amekaa huko nje kama miezi 3.
Wewe.
Kazi ya. Afu na mimi nikawa nahitaji mwanaume kukutana naye. Maana nishachoka.
Choka nini sasa wewe? Miezi mitatu tu wanawake na saidia uvumilivu hata miaka 10 hamna hata.
Mimi nilishindwa kuvumilia miaka 10 ifike. Miezi mitatu tu nikawa nishachoka. Yaani nilikuwa nahitaji mwanaume kukutana naye. Na hapo nyumbani alikuwa yuko mdogo, nikafikiria kutoka na mwanaume wa nje itakuwa sio poa. Ila ni
Ulikuwa unafikiria kutoka na mwanaume wa nje itakuwa sio poa, kwamba kuna wanaume ambao walikuwa wanakutaka huko nje, au ni wewe mwenyewe tu ndio ulikuwa unataka uende ukajitongoze?
Ndio walikuwa wanaume wa nje nikitoka kutoka hapa na uhuru kwenda popote.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa naenda mahali walikuwa wanaume mtu anakutongoza, dada nilikuelewa. Ila nilikuwa nasema sababu na mwanaume ambaye ashaniweka ndani amenielewa, haina maana. Shemeji wangu pale nyumbani anaweza kanitunzia siri nikitoka naye. Siku tulikuwa tumeenda out na shemeji na wifi naye alikuwa ameenda kwenye out zake.
Ndio.
Kwa tumeenda tumekunywa sana pombe, tumeelewa hiyo siku. Tumeelewa sana. Yaani tumeelewa kiasi kwamba acha tu.
Ngoja kwanza, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mahusiano ya wewe na shemeji, maisha yenu pale yalikuwaje? Na je, kuna siku mmewahi kumtongoza au yeye amewahi kukutongoza kabla mjafikia level ya kwenda habari ya kusema mwende sijui mkanywe pombe mfanye nini? Hapa katikati kwanza nataka kujua.
Shemeji mwenyewe alikuwa ni kama anafika pale nyumbani namkumbatia ile, namkaribisha vizuri. Alikuwa haongei kitu juu yangu.
Ndio.
Ila mimi ndo nilikuwa nahitaji kuwa na mwanaume wakati huo. Ila shemeji alikuwa ni kama shemeji, sijai yani ile.
Na shemeji ulikuwa unampenda?
Lakini nilikuwa namfikiria sababu ndo mwanaume alikuwa yuko pale ndani. Hakuna mwingine, na hata kutoka nje ndo vile siwezi.
Na alikuwa na mpenzi wake labda, au alikuwa bado yupo single au ana mke?
Yeye alikuwa yuko chuo, wala alikuwa na wapenzi wake huko chuo, shuleni anavyoenda basi. Lakini nyumbani
Hajawahi kuwaleta.
hajawahi kuwaleta.
Ndio, lakini hata wewe mwenyewe ukuona dalili kwamba shemeji labda anakutaka?
Hapana.
Ehe, ukawa unafanyaje sasa?
Alikuwa anavaa nguo za kumshawishi, yani zile napambana.
Wewe unavaje za kumshawishi sasa, zinakuwaje za kumshawishi?
Nguo za kumshawishi, nguo fupi, yani nguo zilizonibana, ziko sawa na mwili wangu yani. Ili mradi tu aniambie shemeji nakuhitaji, lakini hakuwahi kuongea.
Okay.
Siku hiyo nikafikiria, tukatoka out, nikawa tumelewa sana. Tulipokuwa tumelewa na shemeji, tumelewa, siku tumerudi nyumbani, tukawa tumepumzika. Tumepumzika katika, yani tumefika mahali tumechoka, tukalala. Tulipokuwa tumelala yani mimi nikaa sasa ndo yani nikatokea kama nimemuelewa fulani zile hadi na hisia naye nasisimka nini. Tukakutana yani nikajikuta tushafanya naye mapenzi. Alafu kumbe na hiyo siku kakake hakunipa taarifa kama anakuja, ila akawa amekuja.
Siku hiyo hiyo.
Yaani ni kama tu Mungu, maana alifika huyo kaka siku hiyo hiyo akawa amekaa pembeni.
Wewe miezi mitatu yote hapa katikati hakuna hata siku moja mliosema labda hata mfanye hivyo ulivyofanya siku hiyo.
Yaani ni hapana hivyo vilitokea, lakini ni kama tu siku ambaye ni Mungu alikuwa ashapanga. Kwa hiyo tukawa tumeenda kukutana na yule kaka.
Ndio.
Alafu mlango tulikuwa tushaacha, tulikuwa tumeelewa fulani, yani yule mtu kishalwa zinashuka chini kwa sababu.
Lakini wifi yako si alikuwepo?
Bibi yangu alikuwa ametoka out kama nilivyokueleza hapo mwanzo, alikuwa ametoka nje.
Okay. Okay.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tumewahi kurudi nyumbani. Nilikuwa nishalala naye. Ndo kaka mtu naye kumbe ameshatokea. Yaani hakutuambia kama anakuja usiku, lakini naye akaa ashakuja. Afika mahali hapo tumelala. Tunatoka nje. Vipi mmemaliza, akatuuliza.
Wewe
Tukamwambia hatukufanya kitu, yeye alikuwa tumelala tumepumzika tu.
wote wawili mnamjibu sasa.
Mimi ndo nilimjibu.
Ehe.
Nikawa nataka kama kumkumbatia fulani, nimemiss, akanisukuma. Akaniambia mbona kama hamjavaa nguo, yani kama nikamwambia hapana, tukufanya kitu.
Na kweli mlikuwa mjafanya?
Hapana, tulifanya. Kwa hiyo ikawa hivyo kwamba nimeenda kama kumkumbatia fulani kwamba eti nimemiss, ila akanisukuma akaniambia baki tu na mdogo wangu. Ikawa kama ni kisa kwamba nimemcheat, sio mwanamke, yani sio mwanamke mwaminifu, sijui kuvumilia hivyo.
We. Ndio.
Kwa hiyo na hata wifi mtu aliporudi akutana na yale maneno akawa ni mengi. Kwa hiyo ndugu lazima waongeongea tu kwamba tulikuwa tunakupima kumbe uko hivi, haufai kuwa mke.
Okay.
Nikaachika, nikafukuzwa. Kwa hiyo
Wewe kwani usingebaki tena na huyo mdogo wake labda?
sikuweza kuendelea na mdogo wake sababu mdogo wake wangekuwa kama uchuki, afu wale ni ndugu kumbuka. Kwa hiyo nikafukuzwa, nilifukuzwa kabisa nje ya geti na begi yangu katupiwa nje.
Ukarudi kazini.
Sikurudi kazini, kasa nahangaika. Maana kazini si niliondoka mimi kama nilimpata mwanaume. Kwa hiyo nikawa nahangaika na mpaka leo nahangaika, sina mwanaume wala nini. Yeah.
We. Labda sasa unafikiri labda shida ilikuwa nini mpaka unajikuta unakuja kutembea na shemeji yako?
Yaani niseme nilikuwa tu natamani kutana na mwanaume. Kwa hiyo tamaa za kimwili ziliniingia.
Ina Nini kilichosababisha yote wakati wengi wanakuwa wavumilivu? Na kwa nini usingefanyia sehemu nyingine? Kwa sababu nasikia maneno, si bora hata ungefanya na mtu mwingine kuliko kufanya na mdogo wangu. Kwa nini ulichagua mdogo wake?
Yaani nilikuwa kama mdogo wake nataka nitunzia siri, lakini siri haikutunziwa wala haikufichika sababu ni hiyo hiyo siku tulikuwa tumelewa, ndio hiyo siku na kakake akawa amesharudi nyumbani. Kwa hiyo ushahidi ukawa tosha, sasa tumeshaonekana kwamba hawa wameanza kufanya mapenzi. Sikuweza kukataa.
Okay.
Yeah, ndio maana nikafukuzwa katika ile nyumba.
Okay. Vipi sasa kuhusu uaminifu wako, labda kuna kitu umejifunza sasa, maanake unaweza ukapata mume leo akasema wewe bwana, naijua story yako, ukikutana na mdogo wangu huwezi kubali.
Ndio nimejifunza. Nimejifunza kitu kikubwa sana katika mapenzi. Kuwa mwaminifu sana. Yaani nimeshakuwa mvumilivu sana. Nimekaa muda mrefu nishatulia, nimefikiria mambo mengi sana.
Okay.
Kwa sasa. Na sasa nipo tayari kupata hata mume, afu na nikaishi naye vizuri tu.
Wanasemaje wale ambao wanachepuka, wanachanganya damu moja, ndugu wanawachanganya?
Hapana jamani, tusichepuke kwa sababu kuchepuka bora uchepuke na mwanaume wa nje kuliko ndugu mmoja, maana wakikutana na kufukuza wote. Yaani watakufukuza wote kwamba wewe hufai, hufai. Kama umemfanyia kaka yangu hivyo, hata mtanifanyia hivyo hivyo.
Kwa nini ulichagua kufanya kazi ya baa?
Nilikuwa nimetoka kijijini, yani ile kupewa connection kuna kazi. Kufika mjini ndo nikapata kazi ya bafu, ndo kazi ambayo unaweza kuipata kiurahisi hapa mjini.
Okay. Lakini
Japokuwa mshahara wake kidogo, lakini ni kazi ya haraka kuipata.
watu wanasema wengine wanafanyaga hawalipwi kabisa mshahara, wanategemea tu ile za kutoka leo, mwachia meneja hii umetoka leo.
Mshahara upo, lakini mshahara, yani kwa mfano mshahara labda ni 100,000. Hiyo 100,000 utakaa mpaka mwezi uishe? Hapana. Wewe una mahitaji yako mengi.
Ndio.
Kwa lazima utakuwa na wanaume wa pembeni. Na wanaume wa pembeni nao kwa kuchanganya changanya ndio hivyo inapelekea mpaka mtu anakuja kupata matatizo mengi hapa.
Magonjwa nini?
Yeah.
Okay.
Na kwa magonjwa sina.
Aya, kama tumeacha yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.